Mtu asiusema vibaya, yani husda imemzidi mpaka anashindwa kujikaza. Na kuna wakati hata nimemwambia ni husda, so husda, so husda, bwana, mbona inaonekana uinje? Ibn Hajar anasema wasahibuhu madhmumun idha amila bimuqtada dhalika min tasmimin au qawlin au fi'lin. Faida ya 10, tunaingia faida ya 11. Kila mtu ameumbwa na husda,lakini unalaumika hiyo husda uliumbwa kwayo kwa sharti mbili. Kwa sharti mbili ndio unalaumika kwayo. Sharti ya kwanza, useme kauli uweke kwenye ulimi. Pale penye unamwona mwenzako mathalan mmekaa, unasikia watu wanamsifu bwana huyu anakuaga na elimu. Ukisikia roho inachukia, kaa kimya. Tatizo ukijitia tu kuropoka ukasema elimu gani? Sasa anatoka pata pointi ndogo huyo, kwisha kazi, pata dhambi. Pale huyu jamaa wallahi iko na pesa. Ukiripuka na kusema pesa gani? Si pesa za drug hizo, pesa za mayatima, anakula hela za mayatima au wezi hao. Kwisha kazi tayari unapata dhambi. Shehe bana ulimi, usiseme shehe. Amsifu bwana, huyu jamaa anakuwa mzuri, huyu ni mzuri. Ni mzuri gani? Usi malaya tu mtupu. Pambana shehe, usiseme. Huyu jamaa anajua kutoa mawaidha, ni mfasaha. Fasaha gani huyo? Ajifanya hata kujionyesha, kwisha kazi. Huyu jamaa wanampenda, iko na watu wanampenda. Au si mtu wa bid'a tu, mshirikina huyu, mfumo. Kuwa makini sana ulimi shi, kuwa makini na kulipuka, ndio husda hiyo. Sisi hatuione kwenye roho yako, lakini Ibn Hajar anasemaje? Min tasmimin au qawlin au fi'lin, yani kutafuta gisi. Yani mimi nisema ni vitu viwili, ameongeza kitu cha tatu. Yani maana mfano wewe unaonesha uwinje pale kama hausa, yani kufanya yani vitimbi vya kumnyang'anya yule mtu ile neema yake ni dosari. Ile hadithi ambayo nilikuwa nimekuambia nishagaitoa kwenye Tanbihul Ghafilin ya kuonyesha kama sote tuko na husda, iko na matamshi tofauti kwenye Tanbihul Ghafilin ameiandika Abu Layth na Ibn Hajar. Albani amedhoofisha, lakini Ibn Hajar amesahihisha kwa njia zake nyingi. Walhaqu ma Ibn Hajar insha Allah, na haki kwa pamoja na Ibn Hajar. Ni hadithi hasan. Mtume anasema thalathatun la yanju minhum ahad, vitu vitatu hatookoka navyo yeyote, haokoki navyo yoyote. Vitu vitatu, hakuna mtu mwenye hana hivi vitu vitatu, kila mtu konavyo. Adhannu, dhana, sio tumeumbaga na dhana, tumeumbwa na dhana. Na mwaminifu mzuri ni yule yuqaddimu husna dhann ala su'i dhann. Unataka kujua mtu mwenye tabia nzuri, anatangulizaga kila siku dhana nzuri mbele ya dhana mbaya. Kila siku unatanguliza dhana nzuri mbele ya dhana mbaya, utakuwa uko sawa. Ndio Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann, jikini na dhana. Wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a, dhana haimuingizagi mtu kwenye haki, dhana haimpelekagi mtu kwenye haki. Kwa hiyo sisi tuko na dhana. Wal hasad, mahalu shahid, na husda, na husda wa tiyara, na mkosi. Tukasikia tu kwenye roho kamkosi, au kwa sababu ni umejikwaa, au kwa sababu kuna nisema kamkosi, tukasikia tu. Ndio kwa nasikia mtu mambo yangu bwana, au wameniroga, mambo yangu hayaendi vizuri, mbona au wameniroga, au ni kijicho.
Yote inaingia katika mikosi. Qila ya Rasulullah, wama yanju au wama yunja minhun, wakamwambia Mtume, sasa tunaokoka vipi? Qala idha hasadta fala tabghi, utakapohusudu usifanye uadui. Akafasira Balaithi, maana yake kufanya uadui usiweke kwenye kauli au kwenye vitendo au kufanya vitimbi. Haujaweka kwenye kauli au vitendo, lakini unafanya vitimbi chini chini. Ukimhusudu mtu unamfanyia vitimbi chini chini, asifaulu kwenye jambo lake. Kuna wale tu wanapendaga uongozi, anafanya vitimbi akishaona mwenzake alipata uongozi ili ampindue. Usiseme vibaya wala usifanye vitendo, usiseme, usiweke kwenye vitendo vibaya. Wa idha dhananta fala tuhaqiq, utakapozania, kila mtu iko na dhana, kila mtu iko na dhana. Yaani ukimwona tu mtu anafanya kitu tayari shamzania vibaya. Usiweke kwenye kauli, usiseme wala usiweke kwenye vitendo. Na ukisikia kitu mbona au wananisema au ni kijicho au ameniroga au vitu vyote vya mkosi mkosi, weka pembeni. Ndio kwa kifupi, lakini hadithi inaomba mapana zaidi kuliko haya, na tushaka isharehesha kwenye sehemu zake. Lakini leo ni mambo tuko hemo. Anasema Ibn Hajar, wayambaghi liman khatara lahu dhalika an yakrahahu kama yakrahu ma wudi'a fi tab'ihi min hubbi almanhiyat. Kitu ambacho unastahili ukisikia kahusda kwenye nafsi yako kachukie. A'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani. Yaani ukisikia tu unaona mwenzako amepata kitu kizuri, ndio unashtuka, unasikia unaumia kidogo. Kuna yule mtu anaumia sana mpaka mnaviona, lakini kuna yule mtu kambali, na kuna mtu anaumia mpaka anaathirika mwenyewe, anajihisi, anahisi, na kuna mtu mwingine hahisi. Nyote chukia kile kitu unachokihisi ukiona kwa mwenzako kheri. Kama yakrahu ma wudia fi tab'ihi. Hii ni faida ngapi? Faida ya 12. Kama jinsi mtu unavyokirahikaga yale ambayo uliweka kwenye maumbile yako ya kupenda ulivyokatazwa. Sio, nasikia Ibn Hajar anasema fi tabi'ihi min hubbi almanhiyat. Allahu akbar. Darasa za vitabu watu wasema zinaongeza elimu, sijapata kuona na kuwa nafurahi sana kuletewa maswali nikirejelea kwenye vitabu nimeshayapitia kwenye darasa. Sote tumeumbwa kupenda vitu ambavyo tumekatazwa, na ile hadithi ya Mtume wa Sahihi Muslim, wa huffati naru bilmakari bishahawat wa huffati nari aljanna bishahawat bilmakari naam. Pepo imewekewa vitu ambavyo vinachukiza, na moto ukazungushwa vitu ambavyo watu havipendaga: maasi, zina, riba, kuteta, kulala usiamki kusali alfajiri, usiamki kusali usiku, chakula usiswaumu. Leo ni Jumatatu, tena tuko wakati mzito Ulaya, tunaenda kufuturu saa 4. Watu wengi waswaumu shehe, watu wanakuwa kawaida kuswaumu saumu za sunna, hawaswaumu. Nafsi inapenda kula. Pambana nafsi yako shehe, pambana. Kwa hiyo kama gisi mtu ewe kupenda pesa, usitoe sadaka. Kutoa pesa ni kitu ambacho kila mtu hapendi shehe. Pambana nafsi yako utoe. Sasa anasema hivi Ibn Hajar, kama gisi umeamrishwa kwenye sheria, ukitaka kutamani maasi useme uchukie yale maasi. Ndio sheria imetuambia chukia zina, ijapokuwa umeumbwa unaipenda, lakini ichukie. Chukia riba, ijapokuwa umependa tu pesa, chukia.
Basi na ukijihisi unamhusudu mtu, chukia ile husda.